There's no battle at all, so we are here at peace. Kwa hivyo karibuni sana kwa siku ya leo. Tunataka kuongea kuhusu yale mambo ambayo unapitia. Kuna hali ambazo unazipitia wewe ambazo wengine ni magumu sana, na tunataka tuongee moja wa hali hizo ambazo watu wanapitia. Mahali umetoka, mahali unaishi hapa Nairobi, huko nyumbani, kuna hali unaipitia na hali si ya kawaida na hali ngumu ya kimaisha. Nataka tu address mambo yale, na utawezaje kuomba au unawezaje kutafuta ili Mungu akutoe kwa hali hiyo, kwa sababu Mungu hutoa watu katika hali ulionayo. Alisema hakuna jaribu linalokuja ambalo halina mlango wa kutokea. Kila jaribu liko mlango wa kutokea, na kila shida unayoiona kuna mahali hiyo shida inaweza kaondolewa na ukavuka salama. Leo tunaongea kwa wale wanajua Kiingereza kidogo, inaitwa the Great Famine, njaa kuu. No, njaa kuu ambayo imeachiliwa ulimwenguni. No, the Great Famine ambayo imeonekana ndani ya Kenya.
Mungu wako, kuenenda katika njia zake na kushika maagizo yake na amri zake na hukumu zake, upate kuwa hai na kuongezeka, Bwana Mungu wako apate kukubarikia katika nchi uingiayo kuimiliki. Lakini moyo wako ukingeuka, usipotaka kusikiza, lakini ukavutwa kando kwenda kuabudu miungu mingine na kuitumikia, na wahubiri hivi leo, hakika mtaangamia. Hamtazifanya siku zenu kuwa nyingi juu ya nchi uivukayo Yordani uingie kuimiliki. Nazishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako, kumpenda Bwana Mungu wako, kuitii sauti yake na kushikamana naye, kwani hiyo ndio uzima wako na wingi wa siku zako, upate kukaa katika nchi Bwana aliyowapia baba zako Ibrahimu na Isaka na Yakobo kuwa atawapa.
Amen. Tunaongea mambo ambayo Mungu amekuwekea mawili. Amekuwekea mambo mema na mambo mabaya. Haya mambo mawili uweze kuangalia. Hiyo ni ndoa ulipewa, kuna mambo mema na kuna mabaya. Hiyo ni kazi, hiyo ni biashara, hiyo ni huduma ulio nayo. Na watu wengi wajui sehemu ya ubaya, wanajua ubaya wa upande wa wema peke yake. Mungu akamwambia Israeli hapo, akamwambia ambia Israeli mbele yao, sio nyuma yenu, mbele yenu. Leo mnaanza safari, lakini mbele yenu kuna mema na mabaya yamewekwa mbele zenu. Kuna uzima na kuna mauti. Uzima ni pale mnamtumikia, mauti ni pale mmekataa kumtumikia na kufuata miungu mingine. Wapenda, kuna mambo yamewekwa mbele na watu wengi hawaangalii. Tunaangalia tu yaliyopita ya babu zetu, ya wazazi, ya ukoo, lakini hapa ongei mambo yenyewe, sema yale nimekuwekea mbele. Hiyo ni kazi unafanya, hiyo ni biashara, hiyo ni vitu umeweza kuwekeza katika benki. Kuna mambo nimekuwekea mbele yaliyo mema na yaliyo mabaya. Ndiposa nasikia pale sehemu za huko Eldoret watu waliwekeza pesa kwa bishop wao. Mmoja anasema aliwekeza 17 million na pesa zimeenda hivi. Bishop amepotea. Wapenda, tunaongea habari za kuamini watu. Unaamini mchungaji kiasi ambacho unapita kiwango cha Mungu, unaanza kuweka tumaini lake kwake. Na Mungu amesema imelaaniwa anayemtegemea mwanadamu, na kwa amemwacha Mungu. Tunaongea wapendwa, anzeni, mchungaji ni mwelekezi wa kukuelekea kutafuta Mungu katika mambo unayopitia. Lakini hujaweka umwamini kiasi ambacho hata kile anachokuambia unafanya mpaka mabaya wanahusishwa. Waliingizwa, saizi mali zimeenda. Tunaongea na wewe. Kama umekaa kwa ndoa mwaka mmoja, umekaa kwa huduma miaka 5, anasema kuna mambo umeona. Wengine hata wamelasa kwa mwaka mmoja kidogo tu wakaanza kutoroka wakienda. Chenye kilichokosanisha pili neno dogo tu ulinena kwa madhabahu jambo fulani likaudhi mtu akatoka kaenda. Na ndiposa Mungu anasema hapa mbele yako nimekuwekea mema na mabaya. Hakuna sisi nakwambia mambo yale ndani ya mioyo sana kwa miaka tumekaa nayo. Tumeona kweli mambo mema tunashuhudia, lakini mabaya wapendwa hatuwezi kuzungumza, maana ni mengi. Unaweza choka useme hapana, kwani kanisa linakuanga hivyo. Kwa sababu Kristo aliyapitia. Alipokuja duniani alishangilia. Kitu cha kwanza alianza kukataliwa. Baadaye akamfurahia wakiwa wanakula na kukunywa. Walipogeuka kueleza ukweli walimkataa. Wakasema fungule Baraba na Yesu auawe. Watu wako wenyewe wanasema tupewe fulani na fulani aondolewe. Na ni watu waliokufurahia wakasema fulani tumekuja tumepata mtu wa kufurahia kazi na nini, wakageuka.
Ndiposa Mungu anasema mtaponaje? Tunaongea mema na mabaya yaweze kuwekwa pale. Kuna hali imeingia duniani sasa hivi. Juzi tumeongea na mpendwa wetu ambao ako sehemu za Burundi. Anasema pasa, siku hizi magari haziendi. Naona watu wapande na magari, watu wameamua mtu arauke aende na miguu. Vile kuna wengine mpaka sasa hizi ingawa hawasemi. Watu wanatoka asubuhi 6 in the morning wanatembea mpaka town na miguu. Kwa sababu fedha hazipo. Mtu ajaribu vyovyote kwa nyumba hakuna ni hakuna. Mtu ajaribu kutrack na miguu akapata kufika. Ni kwa nini Mungu anaachilia mambo yale? Kwa sababu alisema hapa, mbele yenu kuna mema na kuna mabaya. Twende katika jambo la pili sasa, tuone mambo yanatokea wapi. Nitakupatia suluhisho baadaye. Kitabu cha Mwanzo, Genesis chapter 12 from verse 10 to 20. Kitabu cha Mwanzo, uone mahali njaa ilianza kutokea. Nani, kwa nini Mungu anaachilia njaa kwa watu wake? Kitabu cha Mwanzo 12 kuanzia 10.
Inasema, basi kulikuwa njaa katika nchi ile. Abrahamu akashuka Misri, akae huko kwa muda, maana njaa ilikuwa nzito katika nchi. Ikawa alipokuwa karibu kuingia Misri, akamwambia Sarai mkewe, tazama, najua ya kuwa u mwanamke mzuri wa uso. Basi itakuwa Wamisri watakapokuona watasema, huyu ni mkewe, kisha wataniua mimi na wewe, watakuacha hai. Tafadhali useme wewe u ndugu yangu, iwe heri kwangu kwa ajili yako, na nafsi yangu iishi kwa ajili yako. Basi ikawa Abrahamu alipofika Misri, Wamisri wakamwona huyo mwanamke ya kwamba yeye ni mzuri sana. Wakuu wa Farao wakamwona, nao wakamsifu kwa Farao. Basi yule mwanamke akachukuliwa nyumbani mwa Farao, naye akamtendea Abrahamu mema kwa ajili yake. Naye alikuwa na kondoo na ng'ombe na punda waume na watumwa na wajakazi na punda wake na ngamia. Lakini Bwana akampiga Farao na nyumba yake mapigo makuu kwa ajili ya Sarai mkewe Abrahamu. Ndipo Farao akamwita Abrahamu akasema, ni nini hili ulilonitendea? Mbona hukuniambia kuwa huyo ni mkeo? Mbona ulisema, huyo ni umbu langu, hata nikamtoa kuwa mke wangu? Basi sasa huyo mke wako umchukue uende zako. Farao akawaagiza watu kwa ajili yake, akampeleka njiani na mkewe na kila alichokuwa nacho.
Amen. Wapendwa, tunaongea vitu ambavyo vinavyotendeka hapa. Ibrahimu, njaa ilikuwa kali mahali alikuwa. Sijui sehemu za Harani Mungu alimpeleka, lakini njaa ilipozidi. Na hapa Mungu alimwambia toka kwa watu wenu ukatengwe uende. Mahali alishukia njaa ikazidi. Sijui ni mahali unafanyia kazi, sijui ni mahali kwa biashara za wapi. Vile ulikuwa unafaulu pale sio sasa hivi, mambo imebadilika. Balaa iongezeke, mambo imeanza kupungua. Unauliza Mungu, kwani kuokoka kwangu ndio kunasababisha mambo yale? Kujitolea kwangu ndio kumesababisha mambo yale? Baada huduma iendelee, inaanza kurudi nyuma. Na ndiposa Mungu akamwambia hapa Ibrahimu ya kwamba toka na uende. Akatoka akaenda. Kilichomtendekea Ibrahimu kilisababisha mambo mabaya kwa ukoo wake na jamii yake. Kuweza kudanganya kwamba huyu si mke wangu, ni dada yangu, na akapewa mahari kwa ajili ya dada yake. Anasema alipewa vitu vyote vinavyohitajika, lakini Mungu akatokea, akamtokea mfalme akamwambia, wewe umekufa kwa sababu uliye naye ni mke wa nabii. Je, wewe Mungu anaweza kukutetea katika hali uliyo nayo? Mungu ndiye alishuka akamtetea kwa mfalme, akamwambia mfalme, umeisha, ulio naye huyo ni mke wa nabii, hivyo umeisha na familia yako. Akasema, kwani hakuniambia kwa kinywa chake? Wanaongea kwa sababu ya njaa. Kaenda kamuingiza huko na akasababisha mambo haya. Basi akamwambia kama imekuwa hivi, Mungu ndiye alishuka kuonya. Kwa nini Mungu hawezi shuka kaonya kwa ndoa yako? Kwa nini Mungu ashuke kwa huduma yako akakwambia hapa kuna hii na hii? Tunaongea wakati njia zako ziko sawa na Mungu. Ibrahimu sio aliongea, Mungu aliongea kwa niaba ya Ibrahimu. Na mfalme ambaye haongeleshwi na mtu akatii, akarudisha mke wa mwenyewe na mali yote walihitaji wakapewa. Tunaongea na wewe, ni kitu gani kinachosababisha hali unayopitia? Ni kitu gani kimefanya mpaka unaona wewe ni duni, haufai? Ni huduma imepungua ama ni nini? Anasema niwapatie wakati wote utafuta Mungu kufanya mambo yote. Wengine wanaanza na mabaya, baadaye inatulia. Wengine wanaanza na ubaya kabisa, baadaye mambo yanakuja kutulia pale baadaye. Tunaongea mambo yanatendeka hapa katika jamii na familia. Unaanza na mambo mazuri sana, kufika pale mbele hali zinabadilika. Ni kwanza mambo yamegeuka kama na kina Mackenzie sasa hivi. Waliona nimefaulu, nimefanya mambo yote, kila kitu kawa sawa. Sasa hivi mambo yamebadilika. Alichoambia watu kina Mramba, kina Mramba yeye sasa.
Tunaongea na mambo ambayo unayafanya yasije yakakugeukia wewe. Hiyo ni kwa ndoa yako, ni kwa jamii yako, na yakafanyika laana kwa boma yako. Tunaongea njaa hii ambayo inaonekana kwa sasa hivi pembe zote, wapendwa, kona zote, watu wamehangaika, watu wameteseka, wanauliza ni kwa nini, mbona kumekuwa mpaka Ulaya. Watu wanakupigia simu wanasema, pasa, mimi kazi yangu zilisha, siku hizi nafanya tu vibarua vibarua tu. Na si Middle East, Ulaya huko mbali, ni vibarua vibarua nafanya, hali zimebadilika, natafuta mashilingi na nabadilisha, napata chakula. Ni kwa nini Mungu anaachilia mambo haya kwa watu wake? Ni kitu gani tulifanya? Enda pia katika Genesis chapter 41, Mwanzo 41 kuanzia 53 mpaka 57.
Inasema, miaka ile saba ya shibe ikaisha katika nchi ya Misri, ikaanza kuja miaka ile saba ya njaa, kama vile Yusufu alivyosema. Kukawa na njaa katika nchi zote, bali katika nchi yote ya Misri palikuwa na chakula. Na nchi yote ya Misri ilipoona njaa, watu walimlilia Farao awape chakula. Farao akawaambia Wamisri wote, enendeni kwa Yusufu atakaowaambia fanyeni. Njaa ikawa katika dunia yote pia. Yusufu akazifungua ghala zote, akawauzia Wamisri. Njaa ikawa nzito katika nchi ya Misri. Watu wa nchi zote wakaja Misri kwa Yusufu ili wanunue nafaka, kwa sababu njaa imekuwa nzito katika dunia yote.
Amen. Tunaongea habari za njaa. Naona habari ya njaa ambayo inaonekana katika dunia, watu wameteseka, wamepitia vitu walikuwa navyo, wengine walikuwa wameuza vitu vya nyumba yao. Duka ilikuwa imejaa, imepungua vitu, wateja wamepungua, sio vilikuwa tena, hali zimebadilika. Unauliza Bwana ni kwa nini? Mipango ulikuwa umepanga mwaka huu sio yale. Kuanzia miaka 2, miaka 3 imepita, ndio hali yako ilianza. Baada ya kuinuka kurudi chini, watoto kuanza kwenda shule, basi mambo ikaanza. Pesa yote, kila mtoto kirudi inatakana pesa, kurudi ni pesa, kurudi ni pesa. Baada hali iongezeke, ikaanza kupungua. Unahesabu losses badala ya gain. Ndiposa akasema hapa njaa ikazidi ikawa kubwa. Wakosa watafanya namna gani? Kuna kitu kilichotendeka hapa. Endelea chapter 42 from verse 5. Tuelewe. Ndio tupate tafsiri ya mambo haya.
Inasema, wana wa Israeli wakaja wanunue chakula miongoni mwao waliokuja, kwa kuwa kulikuwa na njaa katika nchi ya Kanaani. Naye Yusufu alikuwa ni liwali juu ya nchi, ndiye aliyewauzia watu wote wa nchi. Nao ndugu zake Yusufu wakaja, wakainama kifudifudi mbele yake. Yusufu akawaona nduguze, akawatambua, lakini alijifanya kama mgeni kwao. Akasema nao kwa maneno makali, akawaambia, mmetoka wapi ninyi? Wakasema, tumetoka nchi ya Kanaani ili tununue chakula. Yusufu akawatambua nduguze, bali wao hawakuwatambua yeye. Yusufu akazikumbuka zile ndoto alizowaotea, akawaambia, wapelelezi ninyi, mmekuja ili muone utupu wa nchi. Wakamwambia, hasha bwana, watumwa wako tumekuja ili tununue chakula. Sisi sote ni wana wa mtu mmoja tu, watu wa kweli sisi, watumwa wako si wapelelezi.
Verse 9.
Inasema, Yusufu akazikumbuka zile ndoto alizowaotea, akawaambia, wapelelezi ninyi, mmekuja ili muone utupu wa nchi.
Wapendwa, Mungu amesema Amos 3:7, hata tenda jambo kabla hajakufunulia. Yusufu akakumbushwa zile ndoto alizoziona. Tunaongea na wewe kwa mambo ya ndoa yako, kwa mambo ya huduma yako, kwa mambo ya biashara. Ni ndoto gani ulionyeshwa na ukazipuuza? Yusufu alipoona akazikumbuka zile ndoto alizowatolea. Mambo aliyoambiwa ndio haya yanatokea leo. Wapendwa, before your downfall unaiona sasa hivi, Mungu alikuonyesha nini? Alikuambia nini? Ni kitu gani anakuja kukitenda kwako? Na ni kwa nini anakitenda? Ndiposa hapa Yusufu, hapa ni Farao aliletewa ndoto ya kwamba kuna mabaya yanakuja, yanaenda kuletwa. Akaletewa kwa mfano, akapata mtu wa kutafsiria. Akaambia masuke na ng'ombe saba ndio hii, na itakuja kuisha, kila kitu tabaki zero. Akasema basi tafuta watu wazuri watakaangalia mambo yale. Wapendwa, wewe, are you a good custodian in your family or in your marriage or in your business? Akamwambia Farao, anaambia Yusufu, tafuta mtu mzuri atakayesimamia mambo haya. Haya wakati ya mema Posa nasikia Wakenya sasa hivi wanakasirika kwa sababu alichagua watu akawaweka, bali waangalie resources zao, kumbe watu wameenda kugawanya resources zao. Vitu wanagawana vitu zote, tax imeongezewa, watu wanagawanya kivyao, wafanye mambo. Ndiposa Mungu akainua vijana kuweza kututetea. Maana ripoti kutoka chumu kifanya mtaona. Anasema tafuta watu wazuri wa kuangalia, kwa sababu kuna wakati utakuja hizi zote zitaisha. Kila kitu kitaisha, hakuna kitu kitabaki. Wale ng'ombe uliokonda ni miaka 7 ya njaa. Wewe ni mwaka ngapi umeanza wa njaa? Ama uliingia kwa hiyo ndoa na njaa na unaendelea na njaa? Basi kuna wakati wake. Hata Israeli walikaa miaka 430 na Mungu akawatoa. Watu sasa imefika waanze kukumbusha Mungu. Hii njaa nitakaa naye mpaka miaka lini? Ni miaka ngapi nitakaa katika hali hii? Kuuliza hii magonjwa ni mpaka lini? Ndugu hakupata mtu, alikaa miaka 38. Aliteseka for 38 years, maana hakuwa na mtu wa kuweza kumtoa katika hali aliyokuwa nayo. Wewe ni hali gani unaipitia mpaka sasa hivi? Wale mmetoka nyumbani mnajua, wale mko hapa Nairobi mnaelewa ni mambo gani yanayopitia. Mambo mazito ambayo yameingia katika jamii na familia. Watu mzanda kwa nyumba wafanyeje, waanzie wapi? Ndiposa Yusufu hapa akamwambia Farao, tafuta watu wazuri. Wewe je, ni mzuri kwa maisha ulionayo, kwa huduma ulionayo? Masa watu watakaenda kweli, wakatafuta kapale Yusufu na akaleta watu wake. Unasikia mawaziri sasa hivi wanatolewa kazi, maana kufanya nao usaili pale. Wakakusanya vilivyojaa. Sasa wakati ukafika wa njaa. Wala sio unafanya nini wewe? Biblia inasema kuna wakati wa kukusanya na kuna wakati wa kutapanya. Kuna wakati wa kuokota mawe na kuna wakati wa kuwatupa yale mawe. Kila jambo liko na wakati wake. Wewe sasa hivi umefika wakati gani? Maana kuna watu sasa hivi wanalalamikia Mungu. Wewe Mungu sikutaka hivi, Mungu haikuwa hivi. Wapina maombi mengi sasa hivi nafika pale kwa Mungu ni kulalamika. Mungu sikuomba hii, mimi hapana. Sikusema huduma na sikusema ndoa ya namna hii, sikusema hivi. Mambo mabaya yametendeka ndani ya watu. Mpaka mwingine anasema alichapa mke wake kofi. Maana alimuuliza vitu ambavyo hana. Akasema pastor unisamee, lakini niliachilia kofi. Ya haleluya, amen. Hamna vitu na maana aliuliza kitu ambacho hakuna. Tunaongea haya, shida inatokea inakuja kufarakanisha ama inakuja kuwainua. Kila kitu lazima kijaribiwe. Tunaongea mambo yamepita mazito na magumu, mpaka wengine makanisa wamefunga. Naona makanisa yameshafungwa kwa sababu hali ambazo watu wamezipitia nzito, wakasema hapana. Hata wengine waliuza makanisa kabisa, kauza kanisa na akapewa pesa na certificate akarudisha huko, akasema iuziwe mtu mwingine. Twende katika Genesis, Second Kings, Wafalme wa Pili mlango wa 6 kuanzia 24.
Inasema, ikawa baada ya hayo, Ben-Hadadi mfalme wa Shamu akakusanya majeshi yake yote, akakwea akauhusuru Samaria. Njaa ikawa kuu huko Samaria, na tazama, wakauhusuru hata kichwa cha punda kikapata kuuzwa kwa vipande 80 vya fedha, na kibaba cha mavi ya njiwa kwa vipande 5 vya fedha. Ikawa mfalme wa Israeli alipokuwa akipita ukutani, mwanamke mmoja akamwita akisema, unisaidie bwana wangu mfalme. Akasema, Bwana asipokusaidia nikusaidieje mimi? Ya sakafuni au ya shikinizoni? Mfalme akamwambia, una nini? Akajibu, mwanamke huyu aliniambia, mtoe mtoto wako tumle leo, na mtoto wangu tutamle kesho. Basi tutamtokosa mtoto wangu tutamla. Nikamwambia siku ya pili, mtoe mtoto wako tumle, naye amemficha mtoto wake. Ikawa mfalme alipoyasikia maneno ya huyo mwanamke, aliyararua mavazi yake, naye alikuwa akipita juu ya ukuta wa watu wakaona, na tazama, alikuwa amevaa magunia ndani mwilini mwake. Ndipo akasema, Mungu anifanyie hivyo na kuzidi, kikimbakia kichwa Elisha mwana wa Shafati juu yake leo. Lakini Elisha alikuwa akikaa nyumbani mwake na wazee wakikaa pamoja naye, na mfalme akamtuma mtu mbele yake. Lakini hata kabla ya kufika kwake yule aliyemtuma akawaambia wazee, je, mwaona jinsi huyu mwana wa muuaji alivyotumwa aniondolee kichwa changu? Angalia, huyu Aliyetumwa akifika, fungeni mlango mkamzuie mlangoni. Je, sauti ya miguu ya bwana wake haiko nyuma yake? Hata alipokuwa katika kusema nao, tazama, yule aliyetumwa akamshukia, naye akasema, angalia, mabaya haya yatoka kwa Bwana, kwani mimi kumngojea Bwana tena?
Amen. Akasema mabaya haya kumbe nimeona yametoka kwa Bwana. Wape sasa baada kujiuliza, muulize Mungu ni wapi nimekosea, ni wapi nimeenda kinyume. Wakauliza mfalme, tumekuja kwako. Njaa ilikuwa nzito, wakashindwa wazazi fanyeje? Wakasema tutokose mtoto. Wakachukua mtoto wakatokosa. Tunaongea hali ambazo unazozipitia wewe kwa wakati kama huu. Nani unamuita? Ni Mungu ama unaanza kukimbilia watu? Wapenda utakopa watu, kesho watageuka, wataanza kukutukana, kukudharau, kufanya mambo yale yote. Watadharau hata utumishi wako, watadharau hata nyumba yako. Wakati Mungu alisema sitakupungukia, sitakuacha, niko pamoja nawe mpaka ukamilifu wa dahari. Nitakupatia solution pale nyuma, jinsi wale waliofanya na Bwana akapate kuwasaidia. Wakapeleka njaa ikawa nzito wakati wa nabii Elisha. Wakauza mtumishi wa Bwana, hii hali mbona imeongezeka hivi? Wewe ulifanya mambo makubwa pale mpaka jeshi la Washami ukawapiga na upofu ukawaleta, na ukasema tuwafungue waende zao. Mbona mambo haya yametokea? Mbona Mungu wako hajaachilia mvua na mambo mema ikasaidia watu? Wakasema kichwa chake kikimbakia huyo mfalme, huyo mtumishi, huyo nabii, tutajua hakuna Mungu. Na ndiposa Elisha akaambiwa na Mungu, kuna mtu ametumwa kwa mabaya. Tulisema pale umeandaliwa mema na mabaya. Kuna mtu ametumwa na mabaya kwako. Hiyo ni kwa nyumba yako, hiyo ni kwa ndoa yako, hiyo ni kwa biashara yako, hiyo ni kwa kazi unayofanya. Mtu ametumwa kwa ubaya, hakikisha kazi yako imeondolewa ama maisha yako yametolewa, usio hapo tena. Usipotambua mtu huyo, wapendwa, utasumbuka, utateseka, utaanza kuuliza Mungu, kwani nimefanya nini? Ye aonaye kwa siri sema kuna mtu na mimi nimetumana mtu. Watatengeneza silaha zao lakini hazitafaulu juu yako. Kuna mtu ametumwa, acha kuondoa kichwa changu. Mkimsikia fungeni malango. Kama fuga jamaa akaingia, kama nimetumwa na mfalme. Mbona baba yake anatendeka hivi na wewe umenyamaza, wewe ni mtumishi wa Mungu? Jamaa akasema, oh, basi wacha nikwambie, Mungu amesema kesho enda waambie mfalme chakula kitakuwa kwa malango fulani. Lakini wewe ile ukali umekuwa nayo, hii chakula hautakula. Akatoka akarudisha ripoti. Kweli kesho yake ndio ikapatikana pale wale wakoma. Wale wakoma wagonjwa. Jinsi Mungu alivyo wa maajabu, jinsi Mungu hufungua mlango kwa ajili ya watu wake. Akagusa watu wagonjwa waliochukua hatua ya imani. Tukikaa hapa tutakufa, twaendea Washami, wakituweka hai tutaishi, wakitua tutakufa, maana tukapata kufa bila hapa. Tunaongea habari ya kuchukua hatua ya imani. Mara nyingi tumeongea na watu ambao tunakaa hapa na watu ambao mko pale nyumbani. Watu hata kama maji iko mbali, ukichukua mbegu ya sukuma ya 150 ama 200 ni kitu kidogo. Mali unaona hii nyumba hii, watu hii nyumba ni kubwa sana, ukijenga sukuma, ukiweka sukuma hii hata nusu ya hii peke yake, hata kota hii, weka sukuma peke yake pale nyumbani na umwagie maji kwa miezi mitatu, watu watatafuta mboga kwako. Lakini kwa sababu tumenyimwa maarifa yale, watu unakaa njaa, shida inakupata, unabaki hapo hapo, dakika mwisho unauliza Mungu aone kwa nini? Kumbe nikupatia mikono, nikupatia ujuzi, ukashindwa kuufanyia kazi. Njaa imekupata, shida zimetokea. School fees inadaiwa kila wakati. Sasa hii shule inaenda kufungua mwezi wa 9. Nasema utaanzia wapi? Watoto wanabaki nje. Wengine wanaenda wako wanabaki nje. Unabaki unauliza Mungu ni kwa nini? Sema nikupatie mikono, nikupatie maarifa, nikupatie na akili. Wengine hawana mikono, hawana macho. Lakini wewe nimekupatia vyote, hukutumia mambo yale. Tunaongea na wewe pale mambo unayopitia. Unawezaje kujitoa katika mambo kama haya? Na ndiposa umeitwa kwa mkutano huu. Watu uweze kuelezwa vizuri, hiyo ni mambo ya kibiashara. Usiseme hapana nimeitwa mke wa mchungaji, unakaa mahali pamoja. Umeitwa mtumishi wa Mungu, sasa wewe ni kungoja sadaka inatoka 150. Sadaka imetoka 150 ambayo ni paketi moja ya unga. Haitoshi vitu vingine, mnabaki unaangalia hivi. Shambani hakuna kitu, mbuzi hakuna, malondo yote yaliisha. Tunaongea vinavyotendeka hapa Wapendwa, usipojiangalia, huduma ni changa, bado na nyinyi wote kila siku nashinda kanisa, kuna kitu unafanya. Wapendwa, mtaangaliana, maana kanisa linaangalia nyinyi. Wewe ukitoa sadaka na mimi nitoe sadaka yangu, inafanya kitu fulani. Wewe unakuja umeomba, kuna kila kitu, lakini hata sadaka huna. Mpaka wengine wanaleta nguku, pika kuku unakuja unaweka pale. Anasema wengine wanaleta mpaka njiwa. Tunaongea shida ambayo watu wanapitia sasa hivi. Watu ni mambo gani unapitia? Alafu wengine kuna adui mwingine ameingia anaitwa magonjwa. Mkipata pesa magonjwa imeingia, inaenda kwa hospitali. Kwisha. Mnabaki ukipata pesa magonjwa yameinuka. Mtoto shule ameambiwa sio amekosa nini? Mnapeleka mtoto mnaenda. Tunaongea shida zile zimeingia, utazitoaje wewe? Kiwa mtumishi wa Bwana. Twende Jeremiah chapter 44. Jeremiah mlango wa 44 kuanzia 9 mpaka 14.
Nasema, je, mmeusahau uovu wa baba zenu na uovu wa wafalme wa Yuda na uovu wa wake zao na uovu wenu wenyewe na uovu wa wake zenu walioutenda katika nchi ya Yuda na katika njia kuu za Yerusalemu?
Hebu ongezeni volume ya hiyo. Nasikia kelele nyingi pale nje, volume ya hiyo iko chini. Rudia kuanzia verse 9.
Inasema, je, mmeusahau uovu wa baba zenu na uovu wa wafalme wa Yuda na uovu wa wake zao na uovu wenu wenyewe na uovu wa wake zenu walioutenda katika nchi ya Yuda na katika njia kuu za Yerusalemu? Hawajanyenyekea hata leo, wala hawakuogopa, wala hawakuenenda katika sheria yangu.
Kelele za nje ziko nyingi sana kuliko za hapa. Vyombo mngepandisha niyo kabisa ndio mshinde hiyo hali. Endelea, endelea from verse 10.
Inasema hawajanyenyekea hata leo, wala hawakuogopa, wala hawakuenenda katika sheria yangu, wala katika amri zangu nilizoweka mbele yenu na mbele ya baba zenu. Basi kwa sababu hiyo Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, asema hivi: tazama, nitaelekeza uso wangu juu yenu, ili niwaletee mabaya hata kukatilia mbali Yuda yote. Nami nitawatoa mabaki ya Yuda walioelekeza nyuso zao kuingia katika nchi ya Misri, wakae huko, nao wataangamia wote pia, wataanguka katika nchi ya Misri, wataangamia kwa upanga na kwa njaa, watakufa tangu wadogo hata wakubwa, kwa upanga, kwa njaa, nao watakuwa apizo na ajabu na laana na aibu. Kwa maana nitawaadhibu wakaao katika nchi ya Misri kama nilivyoadhibu Yerusalemu, kwa upanga na kwa njaa na kwa tauni.
Amen. Ilikuwa up to 9. Up to 14. Hapa tunaongea vitu ambavyo vinavyofanyika katika jamii na familia. Anasema kuna mambo niliyaona kwako ambayo hayakuondolewa. Kuna matendo nimeona kwa nyumba yako, mambo mlipitia vita, mkavurugana, mkafanya mambo yote, nimeona mambo yale haijaondolewa. Na nimekuja kurevisit mambo yale. Na mambo yale nilifanya Yerusalemu, nikaachilia upanga na nikaachilia njaa, nikaachilia tauni. Wapendwa, vitu ambavyo hamkuviondoa nyinyi. Mambo mko kifanyana kwa nyumba na mnayafunika, kwa vikundi mnayafunika, kanisani mnayafunika, hayakuondolewa. Na ndiposa anasema nimekuja kwa ajili ya mambo yale niliyafanya Yerusalemu, na nimekuja hapa kwa upanga, kwa tauni na kwa njaa, kuweza kufanyia watu hawa, kwa sababu maovu yaliyotendwa na wake zao, yaliyotendwa na wazazi wao, yaliyotendwa na waume zao na watoto wao hayakuondolewa. Wapendwa, jihadharini na mambo ya dunia hii. Kumbe Mungu anakuangalia wewe. Chochote alichokupatia, iwe ni huduma anaiangalia, iwe ni ndoa anaiangalia. Maana amesema nimekuwa shahidi mwepesi kati ya wewe na mke wa ujana wako, kati ya wewe na mume wa ujana wako. Mungu anasema amekuangalia wewe. Na ndiposa Bwana ametumana hapa katika kitabu cha Yeremia, akamwambia nabii, angalia mambo kama haya ambayo tumeyaona, mambo yaliyotenda hayakushughulikiwa. Tunaongea na wewe. Ndiposa hii sehemu na Mungu amekuleta wewe, tutazungumza baadaye. Wale mmekuja hapa, Mungu atawasaidia. Kitambo utoke hapa, utatoka mtu wa tofauti. Lazima utolewe vitu zote za kishetani, ubaki na Mungu. Hiyo ni alama mlichanjwa na Mungu muoi. Leo lazima zitoke. Hizo vitu lazima zitolewe, mpewe Mungu mwingine. Kama mlibebeshwa miungu mingine maidhembe huyo, lazima zitolewe, mpewe Mungu wa ukweli ambao utasema jambo na atakufanyia mahali huko. Ndiposa Mungu anasema hapa ya kwamba niliwawekea mbele yenu mema na mabaya.
Wapendwa, umeenda kazi, umefanya kazi kwa uzuri, lakini ubaya unakungoja hapa. Naona umefanya kule uzuri kabisa, ubaya unakungoja mahali ulitoka, kwa sababu hakuna mmoja aliyetoka akafanya mambo ambayo unayafanya wewe. Na ndiposa Mungu anasema jihadhari sana kwa kitu ulicho nacho. Mengine tutafundishana baadaye wakati katika mambo, lakini leo ilikuwa ni ibada ya jioni, tunaongea kuhusu hali ambayo unaipitia kwa nyumba yako, kwa maisha yako. Wengine hali zimekuwa mbaya mpaka wakaanza kupoteza wapendwa wao. Mtu anagonjeka mpaka anaenda. Mpaka leo kuna mwingine amepelekwa mahali anaenda kuzikwa leo karibu na Mombasa. Tunaongea vitu ambavyo vimetendeka na mtu akashikwa na pressure. Na pressure ikachukua mtu na ikaweza kumuondoa. Hivyo mtu unakuta dada haiko duniani, ndugu ameachwa peke yake. Tunaongea kuna kitu tumesema pale, pamekuja mtu mbaya. Kuna mtu miguu yake inakuja na huyu mtu mbaya hana wema. Mwenye amemwachilia ni nani? Ni mfalme. Kwa sababu wewe mtumishi ungesema jambo limekuja hujasema, sasa wametumwa kwako. Umeua vitu vya watu wanakuja kwako. Umeharibu maagano ya watu wanakuja kwako. Sio tumezana na wewe. Na waliotuma ni mfalme, si mtu kiholela. Tulikuwa nasikia clip nyingine leo. Akasema shetani anaita our lordship. Anasema huyu atajwe jina. Yeye anataka atawale ulimwenguni kote. Hivyo ameacha destruction mbaya, uharibifu wa kila aina. Anatajwa, hataji jina, anaitwa his lordship. Anataka kubadilisha watu wote wafanye mapenzi yake. Tunaongea na wanatumia watu ambao tena wako makanisani, hawako nje. Ndio tumeongea na wewe uweze kuangalia jambo kama hili. Yengine ni watumishi wenyewe unasababisha mambo. Mtumishi unataja jambo na linageuka linakuwa kwako. Angalia hapa katika Wafalme wa Kwanza 17 kuanzia 7 mpaka 16.
Inasema, ikawa baada ya siku kupita, kile kijito kikakatika, kwa sababu mvua haikunyesha katika nchi. Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka uende Sarepta ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako, aliokota kuni. Akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta, akamwita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tule tukafe. Eliya akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao, kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Eliya, na yeye mwenyewe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi. Lile pipa la unga halikupunguka, wala ile chupa ya mafuta haikuisha, sawasawa na neno la Bwana alilonena kwa kinywa cha Eliya.
Amen. Amen, tunaongea mambo ambayo yanafanyika katika watumishi. Mtumishi anatamka jambo mpaka atakaposema. Mambo haya yakampata na yeye mwenyewe. Tunaongea watumishi, angalia mambo unayotamka ukiwa unahubiri, ukiwa unafanya kazi ya Mungu. Unaweza tamka jambo mwenyewe likulalie, likugeukie. Eliya akasema mvua isinyeshe mpaka nitakaposema. Na akaambia nani? Mungu. Hakuambia mfalme, aliambia Mungu. Na mvua ikazuiliwa. Ikaendelea, kiangazi ikaongezeka. Yeye akaambia enda mahali fulani, maana watakutafuta wakuue. Na wakikuua ndio mvua haitanyesha kabisa, maana mwenye alitamka atakuwa hayuko. Sasa nakaenda akajificha katika kijito, akaletwa chakula na maji na kunguru, akalishwa na kunguru. Kijito kikakauka maji. Kwa maneno tu aliyotamka. Sijui ulitamka nini kuhusu ndoa yako. Sijui ulijitamkia nini katika maisha ulio nayo. Maana hapa yeye alitamka akadhani amekomesha watu wote ili wamgeukie Mungu. Kilichotendeka hapa kikampata na Yeye mwenyewe. Eliya akazunguka akashindwa sasa chakula hapa, chakula kinaletwa lakini maji hakuna. Malaika alitumwa kwa njia ya kunguru wakamlisha, lakini maji hamna. Akaambia sasa fanya hivi, ondoka. Anaongea na Mungu, nenda kwa mwanamke mjane ako mahali fulani, ndio nitamtumia kukulisha wewe. Kweli akashika njia akaenda. Mwenye anafika kwake hana chakula. Tunaongea mahali unafika kwenda kupata msaada, kumbe sio hapo. Mama mtumishi akachukua nafasi yake akaenda huko, akamwambia naomba gudulia la maji. Akasema maji yako pia naomba na mkate. Akamwambia mkate ndio hakuna. Hata mimi nimebaki hivyo, nimebaki na kimoja tutule na mtoto wangu tufe kwa sababu njaa imezidi. Akamwambia basi nitengenezea kwanza. Kuna jambo Mungu ameniambia. Yule mama akasikia na akatii. Sijui Mungu anakuambia nini na huwa unatii nini. Mimi mahali nimefika hapa ni kwa sababu ya kumsikiza Mungu na kutii yale aliyoniambia. Mashauri ya watu ni mengi, yatakuja kwa ajili ya ndoa yako, yatakuja katika biashara yako, yatakuja katika huduma yako, katika kipawa chako, mashauri yatakuja mengi. Lakini Mungu anakuambia nini? Mwenye kipawa, mwenye huduma, mwenye biashara, anakuambia nini Mungu? Kwa sababu wengi watatokea atakwambia hapana, achana hii ndoa, achana hii huduma, achana hii biashara, achana hao watu, achana hii kikundi. Yote unasikia hawa ni watu wamekuambia, lakini Mungu anasema nini? Maana anasema maandalio ya moyo ni mwanadamu, lakini jibu huwa linatoka kwa Mungu. Wapendwa, eleweni kumtafuta Mungu. Chukua mashauri ya watu, ingia kwa magoti, muuliza Mungu. Alisema chukueni maneno mkamrudie Bwana. Ukamuulize Bwana, nimekutana na kikundi wamesema, ni wewe ulisema ama ni maneno yao? Mungu akikujibu fanya hivyo, utakuwa sawa naye. Lakini kama hujapata jawabu la Mungu, utaenenda na maneno ya watu na utafika mwisho utakwama, utashinda uende wapi zaidi. Waliotumia maneno ya watu huduma zimekufa. Waliotumia sauti ya Mungu mpaka leo huduma zimesimama. Mpaka sasa ndoa zimesimama. Tunaongea na wewe ukiwa hapa, wengine tutafundishana. Leo ni ibada ya jioni, haikuwa ni mafundisho haya. Tunaongea Eliya Mtishbi akiwa mtumishi wa Bwana aliyesimama kwa nafasi. Akasema mvua itanyesha mpaka niseme. Kweli haikunyesha. Na yeye akaenda kukula chakula kwa mjane. Tunaongea na watumishi, unaweza kuwa na miujiza mingi, unaweza fanya mambo yote mazuri, lakini shida yako haiondoki. Tatizo lako haliondoki. Unang'ang'ana nalo, utazunguka kwa wanadamu, kwa waganga, kwa madaktari, haliondoki. Kwa sababu kuna neno ulilotamkwa juu yako na halijatolewa. Neno hilo, Biblia inasema neno alipokuja akafanyika mwili, akakaa kwetu. Sijui neno gani ulitamkiwa na limefanyika mwili ndani mwako la kukutesa. Inabidi kitambo toke hapo, Mungu atujalie tutoe hilo neno ambalo lilipandwa ndani mwako. Anasema kuna neno lilipandwa liweza kuokoa roho zetu, na kuna neno linapandwa na kuangamiza roho. Neno la kuokoa na neno la kuangamiza linaangamiza mpaka huduma ya mtu. Watu unatamkiwa neno moja, kama halijatolewa na mwenye nguvu, litakukula, litakuharibia kila kitu. Maana utaenda kwa Mungu utaomba, lakini kumbuka lile neno kama hujalijua. Hiyo ni mchungaji alikutangulia tamkia, hiyo ni mzazi wako, hiyo ni bosi wako, hiyo ni nabii alikutamkia na ukashindwa kuliondoa. Wapendwa, neno akafanyika mwili. Mungu atujalie kwa haya. Tunaongea kuhusu leo, kuhusu hali unaipitia. Wapendwa, utakufa ukiona hivi. Sema Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Watu wameaga wakitoa ulimi wakisema Bwana asifiwe. Maana hapakupatikana mwenye mamlaka ya kutoa hiyo hali ndani mwako ikatolewa, akapana mwenye kukuokoa na hiyo hali. Neno la kukuokoa halijawekwa kwako. Neno la baraka halijatamkwa kwako, ulitamkiwa laana, umaskini na ufukara. Hakuna mtu amepatikana duniani wa kukutamkia neno la baraka na ubarikiwe na Mungu akufanye baraka. Bwana Yesu asifiwe. Nimeongea kuhusu hali ambayo unaipitia wewe. Wewe unajijua. Aliyesema lete mzigo na kusumbua nami nitakupumzisha. Kwani aliongea bure? Alimaanisha chukua mizigo yote inayokusumbua ilete kwangu na mimi nitakupumzisha. Watu utapigana na watu kwa shuleni tu, huyu anafanya hivi, anafanya hivi.
Mwingine anasemekana hapana, huyu anapata kibali kuliko fulani. Wapendwa, unatiliwa njama, unatolewa ili wengine wakapate kuendelea. Kila kitu ukifanya kazini wewe unafaulu, unaanza kuundiwa njama. Kwa fulani kawa unasikia tu fitina fitina. Wapendwa, tu fitina, mradi umesikia hilo neno tayari limepandwa kwako kwa jina lako. Usiposhughulikia nguvu ya kung'oa hiyo fitina, haya majina, itafanya kazi, itaanza kumea na itakuharibia kila kitu. Wapendwa, kuna Mungu wa mbinguni aliyesema muniite nami nitaitika, nitawaonyesha yaliyo makubwa na magumu sasa kuwajua. Pendwa, kuna siri ndani yako. Nataka kitambo utoke hapa tutoe siri ya shetani, ubaki na siri ya Mungu. Aliyesema mambo ya siri ni ya Mungu, yanayofuata yetu sisi. Kwa sababu kuleta kuna kusudi na sababu. Tutakuwa na revival, tutakuwa nafanya mambo yale ya kusaidia watu hao. Angalia the book of Matthew chapter 24 from verse 7 to 13. Mathayo 24 kuanzia 7.
Inasema, kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote.
You go up to 13. Go up to 13. Anasema kwa maana taifa litaondoka. Hapana, kuna taifa la magonjwa limesimamishwa kwako. Taifa la aibu, taifa la njaa, taifa la madeni. Wapendwa, tuko hapa, limesimamishwa kwako. Taifa litaondoka kupigana na taifa. Na taifa haliendi bila mfalme. Taifa lazima liwe na mfalme wake ndani. Yes, ya president. Na president hakuna kila kitu. Hivyo unapoona shida unapitia, waambie ni ufalme umetumwa kwa jina lako na maisha yako na ndoa yako. Usiposhughulikia ufalme huo, unakushughulikia wewe to the latter, uhakikishe you are no more. Lakini Biblia imetuambia aliye upande wetu ni mkuu kuliko aliye upande wao. Je, unamjua aliye upande wako ni nani? Maana ukimjua penda hutateseka. Hii Nairobi tumeshajua nani. Hawa watu wanakuja na kupita. Alianza kina Moi wakaenda, kina Kibaki, kina nani wote. Tulikuta kina Moi na wakaenda. Na bado tuko hapa tunafanya kazi ya Mungu. Wapendwa, naongea mambo haya ambayo tumeona. Falme mzee kwako, falme zitasimama, zitapigana na wewe. Kwa nini umeenda mahali fulani? Kwa nini unatupinga? Wapendwa, kumbe uko hapa unaandalia ndoa ishe na uwawe, usionekane duniani, usio mke wa mchungaji, usio kiongozi ambao unasimama pale. Wapendwa, watu wanawindana mpaka kwa wachawi, mpaka mtu mshirika kiongozi kanisani anaenda kutafuta uchawi aondoe fulani, na anajiweka karibu sana na wewe. Unaona? Usiku unapolala kwa ndoto ndio unafunuliwa. Nataka mkiondoka Mungu afungue macho yenu ya rohoni. Kama kitu unafanyiwa unakiona. Watu wanasema nitawapa macho. Naona? Kama mtu anakutegeshea kitu fulani utakiona. Yako macho ya rohoni na masikio ya rohoni ya kusikiliza na kuona na kutambua kwamba huyu mfalme ametumwa kushindana na huyu. Usipotambua atakurushia giza na atakupata. Tumeona vituko vimefanyika kanisani mpaka watu wakaondolewa. Mpaka mtu anapewa contract. Ukiondoa mke wa fulani utapata hii na hii. Na kweli wakang'ang'ana mpaka Obama akaondolewa. Hata mke wa mchungaji hayuko duniani tena. Ameshatolewa na wengine wanatawala. Mpaka na pasta akatolewa. Watu umeingia kanisani, kumbe watu mwapata hawataki kanisani. Wakaunda njama zote wapendwa za kuweza kuwang'oa. Naona ilibidi sasa baba pasta na mke wake wakatolewa kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Pasta akatolewa kanisani na mke wake wakawawa mauti. Sasa hizi ni makaburi yako. Pendwa, linda mume wako. Tutaongea pale baadaye. Shika sana ulicho nacho. Hicho utafundishwa baadaye. Wapendwa, usipoangalia mama utakufa. Sasa tunapoongea sasa hivi ndugu rafiki yetu alikuwa anakuja kufundisha hapa kwaya. Sasa hiyo ameelekea Mombasa, wanafika usiku, sasa hivi gari zao ziko barabarani. Anaenda kuzika mke wake. Kwa mambo umepita kanisani, pasta anaenda kuzika mke wake. Tunaongea naye hata jana. Pasta, tunashika safari leo tunaelekea Mazishi itakuwa kesho Thursday. Tunaongea wapendwa, usipoangalia hicho ulicho nacho. Nadhani hiyo itakuwa taarifa zingine hapa, mtafundishwa baadaye. Wapendwa, mtawawa hivi na mkisema Bwana asifiwe, kwa sababu mangano mnapoenda kulala, wengine wamekuja kanisani. Zaidi sana pa mali zao, wanakuja kuweka miungu yao, wanakuja kufanya vitu vyao, kuweza kuhangaisha nyinyi. Mkiingia kanisani watu wanaanza kulala usingizi. Kanisa liendi, mnang'ang'ana, hakuna kitu kinafanyika, mnafarakana wenyewe kwa wenyewe. Kumbe adui alipita hapa akafanya ibada zake. Wengine ni maroho za washerati zimeingia kanisani, zimekamata wazee wa kanisani. Hakuna mahali washerati wako, Mungu hayuko. Mungu wetu ni mwaminifu na ni mtakatifu. Hakuna mahali hapo Mungu hayuko. Na kama yuko mtu asiposhughulikiwa, hakuna kanisa litaanza kukufa polepole kwa ajili ya mbegu mbaya mmeweka pale. Bwana Yesu asifiwe. Ninawaambia mambo ya kuponya kanisa na kuponya maisha yako. Watu ukikaa kiholela holela utaangushwa. Hii ufalme wapendwa si wajinga wapumbavu, ni waerevu na wenye nguvu. Anasema wenye nguvu ndio atakayeenda kuuteka ufalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tuelekee kumaliza pale. Angalia Matendo ya Mitume 11 kuanzia 27 mpaka 30. Tutaelekea kumaliza pale nikupatie suluhisho.
Inasema, siku zizo hizo manabii waliteremka kutoka Yerusalemu hata Antiokia, na tulipokusanyika, akasimama mmoja wao jina lake Agabo, akaonyesha kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwamba njaa kubwa itakuja karibu katika dunia nzima, nayo itatukia katika siku za Klaudio. Na wale wanafunzi kila mtu kwa kadiri ya alivyofanikiwa wakaazimu kupeleka msaada kwa ndugu zao waliokaa Uyahudi. Wakafanya hivyo, wakawapelekea wazee kwa mikono ya Barnaba na Sauli.
Nabii akatokea kanisani, sio akuvuruga akukosanisha. Akasema nimeonyeshwa kuna njaa kubwa inayotokea, watu waanze kujipanga. Vile pale nani ambaye ni Yusufu alionyeshwa, mfalme akaonyeshwa kuna ng'ombe 7 walionona na ng'ombe 7 waliokonda. Wakaambia kuna mabaya yanakuja mbele. Hapa katika Agano Jipya, hapa katika kitabu cha Matendo ya Mitume, pakatokea manabii na Agabasi hao. Akawaambia tumeona kuna njaa kubwa ambayo inakuja kuja kutokea. Wapenda manabii wanatabiri nini kwenu? Wanatabiri kuvuruga kanisa ama wanatabiri mambo yajayo? Kama uko hapa lazima upewe unabii wa ukweli. Lazima upewe roho ya ukweli. Huwezi nena mambo ya ukweli kama hauna roho ya ukweli. Lazima uwe roho ya ukweli ndio unene mambo ya ukweli. Nimekuta microphone nyingine lakini naona inamaliza kazi. Tunaongea pale nabii wakatabiri mambo yatakayotokea na yakaja yakatokea yakawa. Kanisani mwenu manabii wanatabiri nini? Wewe ukiwa nabii wa Mungu huwa unatabiri nini? Yale umekuwa ukitabiri kuna moja imetokea na imekuwaje? Mungu akitujalia tutaeleza baadaye kuhusu mambo ya manabii. Unaweza kuweka swali lako katika nitakuja kuuliza baadaye. Nabii anaweza fanya namna gani na akasaidike na akasaidia watu wa Mungu? Maana kuna manabii wanena mambo si yote yanatimia leo. Nabii azanena naye. Isaya alinena mambo habari za Yesu na yake kutokea kwa wakati wake, alikufa kabla unabii hujatimia, lakini baadaye yakaja kutimia. Hivyo kuna nabii wa sasa na kuna nabii wa mambo yajayo. Ingawaje mwanadamu anataka mambo ya sasa, mambo yajayo. Musa alitabiri pale mambo ya Kristo na hakuona mambo yale, lakini hakutokea baadaye, wakakutana katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka nikupatie suluhisho. Suluhisho utafanyaje? Iko hapa Samueli wa pili mlango wa 21 kuanzia mstari wa kwanza na wa pili.
Inasema, kulikuwa na njaa siku za Daudi muda wa miaka 3, mwaka wa mwaka, naye Daudi akautafuta uso wa Bwana. Bwana akasema, ni kwa ajili ya Sauli na kwa nyumba yake yenye damu, kwa kuwa aliwaua hao Wagibeoni. Ndipo mfalme akawaita Wagibeoni, akawaambia, basi Wagibeoni si wana wa Israeli, ila ni wa masalio ya Waamori, na wana wa Israeli walikuwa wamewaapia. Lakini Sauli akatafuta kuwaua katika juhudi yake kwa ajili ya wana wa Israeli na Yuda.
Amen. Anasema Daudi alipoona mabaya yanatendeka, Aliingia kutafuta uso wa Bwana. We mambo yanatendeka kwa kanisa, unaingia unatafuta nani? Unatafuta watu kwa kusaidia. Mambo unayoona katika huduma yako, katika kipawa chako, wanatafuta sauti ya Mungu ama unatafuta watu? Biblia imekwambia hapa, Daudi alipoona mambo haya yametendeka, aliingia uso wake kutafuta Mungu. Mbona Mungu umeachia mambo haya yanatendeka kwangu? Ndiposa Bwana akaanza kumfunulia, ni kwa sababu mume wako amefanya hivi, kwa sababu mlifanya hivi, kwa sababu mlitenda hivi. Na kama tulitenda, Mungu hatuwezi tukasamehewa. Anasema kwa kuungama dhambi yako unafanya usamehewe, kwa kuitambua, kuiungama na kuiacha na kusikuirudia tena. Daudi akamtafuta Bwana, Mungu akamwonyesha. Hii shida inatokea kwa sababu kuna jambo litendekwa na huyu mwenye alikuwa mbele yako ambaye ni Sauli. Kuna watu waliwatesa ambao hakupaswa awatese. Wazazi wako walitesa nani? Ndiposa hivi mnapitia mambo yale. Ni mtu alipokonya shamba, walichukua shamba za watu, ni mtu aliua. Ndiposa hivi mnafanya mambo yale. Daudi alipoingia kuuliza, akaonyeshwa na Mungu. Kuna huyu Sauli, kuna watu aliwaua na hakupaswa kuuawa. Mambo haya ndio unayaona na katika rejimu yako. Sasa akasema, Mungu nifanye nini? Akasema mimi sina suluhisho, enda uulize wale watu watafanywa nini. Alipoenda kuuliza, sisi hatutaki pesa, hatutaki mali, hatutaki uongozi, tunataka tupatie watu 7 wa Sauli tu watundike pale msalabani wafe, ndiposa utafanikiwa. Akasema hivyo tu. Hivyo ndio Mungu alimwambia, nenda kwa wale wachawi watakwambia ufanye. Na kweli ukashtua hata katundikwa, walipowekwa kila hali zikaisha, mambo ikapata kwa sawa. Tuongea habari za kuwa watu. Tunaongea kutafuta uso wa Mungu akuonyesha la kufanya. Ni kwa nini magonjwa haishi kwa huyu mtu? Ni kitu gani alikifanya mbona shida yake haishi? Ni kitu gani kinatendeka kwake? Shida inajirudia yenyewe, inaenda ikijirudia. Mbona mambo haya? Tangu ina 5 years shida ni ile ile, haibadiliki, haishi. Anasema hawa wakaingia kumtafuta Bwana, akawaonyesha ni kwa sababu gani. Na wewe, hiyo ni kipawa kimeanza kudidimia, hiyo ni huduma imeanza kwenda chini. Rudi kwa magoti, mtafute Mungu. Ni wewe ulituita na mume wangu kwa ajili ya hii, umetuita kwa utumishi, umetuita kwa kipawa hiki. Mungu, mbona napitia mambo haya? Mbona nakataliwa? Mbona natukana? Mbona nadharauliwa? Mbona kazi yangu inapungua? Na nilikuwa nafanya hii na hii na hii. Anasema atakutokea. Nionyeshe. Mmesikia hapa katika hii Second Samuel chapter 21, ulionyesha Daudi la kufanya. Bwana nionyeshe nifanye namna gani ili kanisa likapone, ndoa yangu ikapone, mwili wangu ukapone, jamii yangu ikapone, mtoto akapone, mama yangu akapone. Anasema atakuonyesha la kufanya. Ya mwisho, Isaiah chapter 26 from verse 20 to 21.
Inasema, njooni watu wangu, ingia wewe ndani ya vyumba vyako, ukafunge mlango nyuma yako, ujifiche kitambo kidogo, mpaka ghadhabu hii itakapopita. Kwa maana tazama, Bwana anakuja kutoka mahali pake ili kuadhibu wakaao duniani kwa sababu ya uovu wao. Ardhi nayo itafunua damu yake, wala haitawafunika tena watu wake waliouawa.
Unasikia? Jifungie umtafute Bwana Mungu wako kwa hali ambayo unapitia. Umuulize Mungu kwa sababu Bwana, nimetuma, ninakuja kutoka makao yangu kuangalia damu ya watu ilimwagwa hapa, mateso ya watu ambao walipitia hapa, nianze kuyalipa. Ndio nakwambia wewe, ili uepukane na mabaya ambayo yameonekana hapa. Tumeongea about the Great Famine, njaa kubwa ambayo imeonekana ulimwenguni, mpaka kwa nyumba yako umeiona, na mambo yaonekana pembe zote, kupungukiwa kila mahali. Wakati nimesema sitakupungukiwa wala sitakuacha, niko pamoja nawe mpaka ukamilifu wa dahari. Nani amegeuka tena kinyume chako? Mlianza kazi vizuri, mlianza ndoa vizuri, kila kitu kilikuwa sawa. Nani alikuja katikati yenu? Wewe ndio ulisababisha. Biblia inasema vikwazo havina budi kutokea, lakini ole mwenye anayesababisha kikwazo hicho. Wanasema utafungiwa jiwe la kusagia, utupo kwenye kina cha bahari usionekane. Usio mwenye kusababisha vikwazo, usio kabisa. Naona wakati wetu umeishi. Wasomee la mwisho katika Hosea mlango 14 mstari wa 2. Anzia 1 na 2. Hosea mlango 14 kuanzia 1 na 2.
Inasema, Ee Israeli, mrudie Bwana Mungu wako, maana umeanguka kwa sababu ya uovu wako. Chukueni maneno pamoja nami, mkamrudie Bwana, mkamwambie, ondoa maovu yote uyatakabali yaliyo mema, na hivyo ndivyo mtakavyotoa sadaka za midomo yetu, kana kwamba ni ng'ombe.
Amen. Nasikia vile Bwana amesema hapo, chukueni maneno mkamrudie Bwana. Kwa sababu gani? Ni Bwana ako na mambo yenu. Hiyo mambo unapitia Mungu anajua. Anasema nilikujua kabla hujazaliwa. Safari yote Mungu amekutoa pale, hajakuleta bure. Utakachokataa tu kuanzia leo, chenye utaomba mwambie Bwana, sitaki usingizi. Chenye umenifanya nikatoka nikalipa gharama kanileta. Anasema nani? Naaman alitoka mbali kwenda kutafuta msaada. Akatoka kweli, akaambia ndio jitose kwa maji mara 7, akarudi akiwa amepona. Usirudi mtu wa kawaida. Kubali Bwana kubadilishie maisha. Hiyo hali umepitia toka utoto wako, kukataliwa, kutukanwa, na usiseme sijasoma. Kuna mmoja aliyesoma kwa niaba yako anaitwa Kristo. Yeye ako na njia atakuepusha na mambo hayo yote unayopitia. Mambo mengine yatakuja baadaye, lakini kuna Mungu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa amesema tumrudie Bwana kwa maneno yote. Hiyo shida unaiona kwako wewe ndio utakaipeleka kwake. Anasema lete mzigo na kusumbua, mwambie Bwana nimesikia leo. Kweli kuna hali nimeona kwangu ya kupungukiwa, ya shida, vitu zote hivi, lakini amesema njoni kwangu ninyi mnaosumbuka na Bwana atatenda. Simama mahali huko. Moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, kubali Yesu akutawale moyo wangu. E moyo wangu, e moyo wangu, imba moyo Kubalike. Bwana amesema kuna mema ameandaa mbele yako na pia kuna mabaya ambayo yameandaliwa. Anasema rudini enyi wana wangu, nitatoa maasi yenu. Kuna hali umeiona mahali umetoka wewe, hiyo ni kwa ndugu yako, hiyo ni kwa nyumba yako, hiyo ni ndani ya kanisa, hiyo ni kwa biashara yako. Kuna hali unapitia, hali ambayo si nzuri. Mungu anasema kwamba hakuna hali itakayotokea kama Mungu hajaiamuru. Na anasema leo hii hali imeonekana duniani, njaa kubwa ikaonekana, watu wakala watoto, vitu vyote vikawaishia, roho ya kupungukiwa. Mwambie Mungu.